Kitabu cha Mika 7 pale 11 ya kwamba ni siku ya kujengwa kuta zako, siku hiyo mpaka utasongezwa. Ya kwamba yale mapito ambayo umekuwa ukipitia, zile shida, watu wanakuchekelea, watu wanakuinukia, wengine ya kwamba wakikutazama wanaona ya kwamba haufai, ya kwamba inaenda kufika mwisho. Maana ya kwamba pale inasema ya kwamba ni siku ya kujengwa kuta zako, kuta zako. Na hiyo siku ya kwamba neno linasema utasongezwa, utapanuliwa, utainuliwa. Kwa hivyo ni wewe kukuwa na imani, amini ya kwamba mpendwa, hautabaki vile ulivyo, ya kwamba kuta zako zinaenda kujengwa. Wale maadui ambao wamekuwa wakikuinukia wanaona ya kwamba haufai, wengine wananena maneno machafu katika maisha yako, ya kwamba Bwana anaenda kujenga kuta katika maisha yako. Na tunajua ya kwamba kazi ya ukuta ni kuweka ya kwamba security, ulinzi. Na ile boma ambayo imewekwa ukuta, unapata ya kwamba wanazingira na ukuta, then wanafanya nini? Wanaweka gate. Inamaanisha ya kwamba hiyo boma iko na security, kuna ulinzi. Kwa hivyo wakati ambapo Bwana anaweka ukuta katika maisha yako, wale ambao ni watesi wako, wale ambao wamekuwa wakikuinukia, hawakutaki, wanapanga mabaya juu ya maisha yako, ya kwamba mambo inaenda kubadilika, hawatapata nafasi katika maisha yako. Ni wewe kuinua kiwango cha imani. Amini ya kwamba Bwana anaenda kutenda jambo. Amini ya kwamba Mwenyezi Mungu anaenda kujenga ukuta katika maisha yako, katika mapato yako. Wengi tumekuwa tukifanya kazi, unapata mshahara, unapata pesa, lakini ukiangalia chenye hizo pesa zimefanya hakuna. Why? Because you lack, una lack ukuta katika mapato yako. Kwa hivyo na kuhakikishia ya kwamba kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaenda kutenda. Kuna ukuta ambao unaenda kujengwa katika maisha yako, katika mapato yako, katika nyumba yako, watoto wako wanaenda kulindwa na Bwana. Magonjwa haitapata nafasi katika maisha yako. Umaskini unaenda kufika mwisho. Why? Because Bwana anaenda kujenga ukuta katika maisha yako. Kuta zako zinaenda kujengwa tena. Zile ambazo zimekuwa zimebomolewa. Huenda ulikuwa na mtu wa mali, ulikuwa na mali, maisha yako ilikuwa sawa. Mtu akaenda kwa mganga ili ya kwamba akabomoa kuta zako, ya kwamba na kuhakikishia, amini Mungu anaenda kujenga upya kuta zako. Amini Mungu kuna jambo anaenda kutenda katika maisha yako. Mpendwa, hautateseka tena. Ya kwamba Mika anasema ya kwamba ni wakati wa kuta zako kujengwa. Na ukiangalia pale juu, ukiangalia pale Mika 7 kuanzia 7 inasema ya kwamba adui zangu msifurahi juu yangu, ya kwamba niangukapo nitasimama tena, nitaamuka tena. Kwa hivyo usikate tamaa katika maisha yako, katika ile hali ambayo uko nayo. Wengi tunaishi, umeishi maisha ya umaskini, unashindwa utaanzia wapi, unashindwa hii maisha iko namna gani. Wengine tunalaumu mbona tukazaliwa, lakini nimekupa neno la tumaini. Zidi kumwamini Mungu, zidi kuamini ya kwamba Bwana anaenda kutenda jambo juu ya maisha yako. Barikiwa sana na Mungu akutende mema.